So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi. So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari. Yangu ni kuhimiza tu tusikuwe na shida kama ile jana ambaye watu walitupa mawe ama kufanya nini. Wapatie maafisa zetu kazi kuweza kufanya kazi. Na mnaona Navy wamedeploy boats mingi, county government, KWS, National Coast Guard, kila mtu wako hapa, na serikali inatilia maanani maisha yoyote, na tutahakikisha kwamba hiyo mwili zote zimepatikana. Tumekubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote hatutaki boats zingine zikue isipokuwa zile zinatafuta mwili. Boats zingine yote lazima tumeambiwa keep off from the area.
Ile mashindano ya mwisho ndio iliweza kupinduka. Watu takriban 19 wakaweza kuokolewa, watatu wakawa mpaka sasa hatujaweza kuwapata. As we speak right now, kuna multi-agency team from we have the CSOs who've been here from yesterday, and then the Red Cross ambao kwamba wameweza kuperform matters of first aid, including the county government of Mombasa in terms of health. As we speak right now, tuko na boats nne from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the county government of Mombasa has deployed 4 rescue boats. And what is currently being done is the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. It is not going to be, anything can be able to happen. With the way the ocean happens is we have tides that come in and out of Mombasa. The sea in Mombasa is we have high tides and low tide twice. So there's a possibility of having had the bodies either moved outwards or inwards. So a possibility is that the bodies could be anywhere in totality.
Kazi ambayo imefanywa na watu wote, agencies zote, ni kazi ambayo imefanywa collectively as a team. Kitu ambacho nataka kusema kwa watu wangu ni kuambia kwa tuwe na utulivu kwa wakati kama huu, ikiwa watu wanaendelea na kazi kama hii. Na pia kama alivyosema County Commissioner, ni muhimu tuweke ushirikiano kuona kwa namna gani itaweza kuyafanya haya mambo kwa sawa. Nataka pia kusema kitu moja nikiwa kiongozi, kwa kumetokea incidents ya kuona kwa watu wamefanya hasira na wakaweza kuleta fujo na vurugu, na wengine pia wakaweza kuumizwa kidogo. Hiyo haitaleta suluhisho. Suluhisho yetu tunajua tumekuwa athirika kwa kupoteza maisha, lakini matatizo ya kuweza kuleta uharibifu zaidi haitoweza kutengeneza katika kutekeleza lile ambalo tunataka kutekeleza leo. Mimi nataka kusema kuwa nashukuru sana Kenya Navy, nashukuru sana County Government of Mombasa, nashukuru sana multi agencies zote ambazo zimekuwa nazo hapa tangu jana. Kwa mwisho wa haya yote tutaweza kufaulu katika kuona kwa hizi familia tumeziweka katika hali ya utulivu na kuwa wamepata wapendwa wao. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Kwa majina naitwa Zero Kasha. Mimi ni mkazi wa Mikindani area staff, na aliyezama hapa ni kijana ya sistangu. So nilipigiwa simu nikaja hapa, kuanzia jana nimelala hapa. Na nashukuru sana Kiafrika tumelala nao hapa, wametupatia usaidizi. Na kitu ambacho nilikuwa naomba pia ambao tuweze kupata msaada zaidi ni hiyo mambo ya hiyo hoteli iweze kuchunguzwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video hawakuwa na hiyo life jacket. So hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Tungependa pia iweze kuangaliwa kwa sababu ilikuwa inasemekana leo ndo finali yao.
Na pia tumeshukuru pia wameweza kuisimamisha, na pia tunashukuru pia wale ambao wanahusika kwa sasa. Yangu ni hao tu, nashukuru.
Mwathiriwa jina lake ni nani, miaka yake mingapi?
Anaitwa Steve Karembo, ako na miaka 24. Na yeye ndo ameacha mke wake, ako na mimba, ameshamaliza miezi 9. So tulikuwa tunangoja hizi siku kadhaa tu ajifungue.
Ni kuwa event hii ambayo ilikuwa imefanywa jana haikuwa imeweza kufuata zile safety measures ambazo zinafaa kuweza kuwekwa katika event kubwa kama hii. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba process hii ya kutoa mili ikiendelea, na tutakapopata mili tuweze kufanya postmortem, alafu tuweze kutafuta njia za kupata haki kwa zile familia. Tunajua kwamba wale walioaga dunia, vijana watatu walikuwa wanategemewa na familia zao, ni vijana wa Bangladesh na Mikindani. Na tumeona tu kwamba process hii imeanza, na tunaomba ya kwamba Mwenyezi Mungu atujalie ili tuweze kupata mili hii na kuweza kuunganisha na familia zao ambazo ziko hapa.
Na mimi na wenzangu tumekuwa hapa tangu jana usiku tukiweza kuangalia swala zima ya uokoaji wa wale ambao waliweza kuzama katika hii bahari. Cha kushangaza ni kwamba yule muhusika mkuu ambaye ameweza kuandaa warsha kama hii mpaka hivi sasa hatujaweza kumuona wala hajaweza kuongelesha familia ili kuwaelezea ni vipi ataweza kuwasaidia. Vile vile pia familia walikuwa wanalilia kwamba Kenya Navy na vitengo vingine ambavyo vilikuwa vinahusika katika uokoaji kufikia mpaka jana saa 6 za usiku hawakuwa na taarifa ni usaidizi gani wangeweza kupata kutokana na vitengo kama hivyo. Tukio kama hili linapotokea, tunajua hakika kuwa wananchi huwa wako katika hali tata sana. Kile kikuu mtu anaweza kufanya ni at least kuwapatia information ili iweze kuwapatia faraja. Kuna wamama hapa ambao wanategemea hawa vijana. Kuna bibi ambaye kwamba hivi tunavyoongea anafaa kwenda kujifungua, mmojawapo wa yule aliyezama, na hatujui tutamwambia vipi kwamba bwanake ameweza kuaga dunia.
Our call is for the immediate arrest of the organizer of this event because once the boats capsized yesterday, the first people who were called were the police, and people were severely beaten yesterday. Actually, there is one person still in hospital. Two, Kenya Navy has never rescued anyone in the coast of Mombasa. Na Mombasa ni pwani ambayo iko na bahari. Ni kama vile kule bara kuna barabara ambazo equipment za kuokoa maisha ya watu ni ambulance na wajua vitu vingine. Kenya Navy has never been prepared kuokoa watu wanapoanguka ndani ya maji. Hata leo ukiangalia wamekuja hapa usubuhi, tulikuwa tunasikia tu propaganda, managing expectation. Actually nilisikia viongozi wakizungumza pale, it is just managing expectation and PR, nothing else. So sisi kile ambacho tunataka ni kwamba hii team ya Navy ambayo iko Mombasa, starting from this case, ni lazima iangaliwe na ibadilishwe. Haiwezekani watu waliingia ndani ya maji na kuzama saa 9 mchana, saa 9 mchana Ijumaa. Leo ni Jumamosi, saa 2 asubuhi ndo Navy inakuwa deployed ndani ya maji. Kwa hiyo I think competence ya Kenya Navy in Mombasa and other coast counties need to be looked into na ibadilishwe haraka iwezekanavyo.